Okay, mimi nakwambia koma sava ni hao, asalamu alaikum. Yes bana, habari gani? Au nakwambia ni aje mwanangu, popote pale ambako umetulia right now unafuatilia Gossip Trending Media, mimi nakwambia uko sehemu salama kabisa, kwa sababu sehemu hii tunakupatia taarifa ambazo zimechukua headline kinoma noma. Of course imekuwa ni weekend ambayo ina unyamwezi wake, weekend ambao umepoa anywhere Tanzania. Yes bana, kutoka Iringa au Dar es Salaam, Songea na sehemu yoyote ambako umetulia unaifuatilia Gossip Trending Media, nikwambia uko sehemu salama kabisa, sehemu pekee ambayo tunakupatia information ambazo zimeblow, zimechukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii na zimepewa uzito wa aina yake bana. Sisi hatupo nyuma kwa kupatia zile taarifa ambazo zimechukua nafasi, kwa sababu tunatamani na tawishi kwamba yes, wa kwanza kuzipata taarifa ambazo zimechukua headline kwenye mitandao ya kijamii kutoka hapa Gossip Trending Media ya 255 kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo, tunavuka boda kabisa mpaka Unyamwezini yale bana SA na yes, vipande tofauti tofauti kutokea duniani. We are across the world, yani tunazunguka dunia nzima kupatia taarifa ambazo tumezichukua nafasi kinoma noma. So yale bana, story ambayo tunayo kwa leo kupitia Gossip Trending Media ni kuhusiana na mwanadada yes ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye upande wa tasnia ya music hapa Tanzania. Of course namzungumzia Zuchu. Of course bana, amekuwa ni mtu ambaye anafanya music always, anafanya muziki wake unakuwa vizuri, muziki ambao unakuwa kila siku days gone. Yes bana, anakuwa akiachia hit after hit kupitia mikono yake. Ile bana kusema mikono ya Bongo Flava kwa mwanadada Zuchu iko salama kabisa. Of course anaitambulisha Bongo Flava mabegani, na amekuwa mtu akiachia ngoma ambazo zinakuwa zinaenda viral kinoma. Right now of course anadili na ngoma yake inaitwa Siji, amemshirikisha Tosi. Of course ni ngoma ambayo inafanya vizuri by the way kwenye mitandao mbalimbali across the all digital platform na inaenda duniani sana. Of course amekuwa akifanya ngoma hizo na zimekuwa zikimlipa kutokana na game au yes bana, tunaangalia soko linakuwa linavyoenda. Of course anakuwa anafanya ngoma kutokana na soko linavyokuwa linaenda. Of course ngoma sasa hizi zinafanya mtindo wa mapiano, so we all know that wasanii wetu wakiwa wakifanya mtindo huo na zikuwa zina blow up, zinaenda viral kinoma. No, tumeona Diamond Platnumz akiwa mtu ambaye akifanya Komasava, of course imeenda viral sana, imekuwa ngoma ambayo ikichukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii. So unaweza kusema kwamba Diamond Platnumz bana amekuwa ni icon from Tanzania, anafanya muziki wake unakuwa unaenda viral kinoma. So bana, coming up next bana ni story ambayo inamhusu mwanadada Zuchu ambaye ameteka yes bana headline kinoma noma kwa siku hizi mbili hapa. Amekuwa mtu ambaye amezichukua sana headline kupitia mitandao ya kijamii, na hii ni mara baada bana ya kuweza kumzawadia, of course kumzawadiwa gari yes bana mwanadada kutokea Tanzania. So mwingine bana namzungumzia Anjella aina ya Subaru, of course imekuwa kitu kizuri sana. So bana, ukiachana na story hiyo bana, so bana kumpatia gari aina ya Subaru, of course ilikuwa ni juzi na imechukua headline kinoma kwenye weekend hii hapa, imekuwa weekend ya moto kinoma. So bana, that all kwenye Gossip Trending Media. So mwanadada Anjella ameshukuru sana kitendo hicho kilichofanyiwa na Zuchu, na hii imeongeza relation yao, imeongezewa yes bana, hii imeongeza relations, imeongeza uhusiano zaidi baina yao, kwa sababu Anjella na Zuchu of course wote wanafanya game ya Bongo Flava, tofauti yao, mmoja yupo kwenye lebo, mwingine yupo anajitegemea mwenyewe, anaachia ngoma zake mwenyewe. Kwa hiyo kuna tofauti namna hata ya kupush ukiwa kwenye lebo. Of course WCB wamekuwa ngoma sehemu ambayo wanapush sana music. Of course wamefanya muziki wa Tanzania au wamefanya muziki ni biashara kama biashara nyingine. That's why wanaupush sana muziki wao. Ndio hiyo tofauti Anjella na Zuchu. Of course kwenye kuimba, of course sina tofauti sana, sina kipingamizi sana kwenye namna ya kuwakilisha mziki wao kutokea, of course kwa kuwakilisha namna ya kuimba wanafanya vizuri sana, lakini namna ya kuwakilisha mziki kwenye namna ya kufikisha mbali ndio hapo inapokuja tofauti. So bwana mwanadada Anjella of course baada ya kuzawadiwa gari na Zuchu ameweka kwenye profile yake pale Instagram, ameweka picha ya mwanadada Zuchu. So hii inaonyesha kama ni respect au kukubali, yes bana, kushukuru kwa namna yake yale bana, kushukuru kwa upendo au yes bana, kwa mazuri ambayo au kizuri ambacho amemfanyia. Na wote hawa bana wanadili kwenye lebo moja, wanafanya muziki mmoja. Of course ni kama nilivyokuambia ni tofauti tu namna ya kupush muziki ndio kinacho matter on that. Lakini bana mwanadada Zuchu bana hakuishia hapo yeye bana, maana baada ya kuweza kumzawadia gari Anjella, alitamani sana aweze kuwa Anjella aweze kusajili kusainiwa WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba Anjella ana uwezo huo wa kufanya music, ana uwezo wa kuwasilisha muziki kupitia sanaa yake ambayo anaiamini. Lakini pia kwa upande wake Zuchu amesema kwamba WCB yuko peke yake, of course yuko yeye ndo msichana wake, yuko yeye kwa upande wa wanawake na wengi ni wanaume, so itakuwa inapendeza sana na hakitokuwa kitu kibaya Zuchu kuweza, of course Anjella kuweza kuhudhuria au kuweza kusainiwa katika lebo ya WCB, na hilo amelithibitisha kwa sababu anaamini wengi sana ameweza kuwatoa. Diamond ana uwezo huo aweza kuwatoa watu wengi sana, amemtoa Harmonize, amemtoa Rayvanny, amemtoa Mbosso, amemtoa of course watu wengi sana ambao amewatoa kupitia lebo ya WCB.
Okay, that all because Zuchu ana uwezo huu wa ku collaborate na Anjella, yes bana, kwenye lebo ya WCB. So tunachokisubiria, yes bana, ni reply ya Diamond Platnumz kwamba uwezo wa Anjella kweli unamfurahisha, uwezo wa Anjella kweli unaweza kumpeleka kibiashara, uwezo wa Anjella, yes, unaweza yes bana kuleta mafanikio au kuleta product kwenye lebo ya WCB. Tunatambua kwamba Anjella alikuwa kwenye upande wa pili wa lebo ya, yes bana, Konde Gang chini ya Harmonize, lakini bana, yes bana, alikaa kwa muda mfupi sana na kuweza kutoka pale, fanikiwa kuachia ngoma kadhaa, ngoma kama yes bana, ngoma kama, yes bana, one night no night that one night of course kama sijakosea, na ngoma zingine kadhaa kadhaa ikiwemo Nobody of course na zingine ambazo aliweza kuachia akiwa chini ya WCB. Lakini wishing za Zuchu ni kumwona Anjella akifanya vizuri zaidi katika muziki wake wa Bongo Flava ambao akiwa akiufanya kila siku. Alitamani zaidi aweze kusainiwa katika lebo ya WCB ili iweze kupush muziki wake. So that all kwenye Gossip Trending Media. So tunasubiria tuone Diamond Platnumz anaweza kumruhusu au kumsaini Zuchu na Anjella kwenye upande wa WCB kibiashara zaidi. That all bana kwenye mambo ya Gossip Trending Media. Cha muhimu ni kuwa karibu na sisi, subscribe YouTube channel ili kwanza kuzipata update mara hizi tunapokuwa tunazidondosha taarifa hizi. Ni muhimu sana kuwa nawe. Lakini bana kwenye Gossip Trending Media watu bana wameweza kujaji sana no Anjella ni msanii, yes bana, kuomba gari kwa Zuchu akiwa online of on, anamaanisha on mic zote. That was so not good because yeye ni brand, of course brand yake inakuwa inaishusha sana. Haikutakiwa kufanya vile. Kama alikuwa na shida kweli ya gari basi angemwita off mic, yes bana, aweze kuzungumza on that kwamba kweli gari hiyo inahitajika na kweli ni muhimu kwenye maisha zake au vipi na vipi, naona. So that all kwenye hao ni maoni ya wadau mbalimbali mara baada ya Anjella kuweza kukabidhiwa gari na Zuchu. Yes bana, saizi Anjella bana kwenye profile yake ya Instagram ameweza kuweka picha bana ya Zuchu. Hii inamaanisha kwamba amekubali respect for her sister bana, yes bana, for her young of course. So bana ni kitu kizuri sana kwenye respect, anamaanisha kwamba na mimi sina pingamizi sana na uwezo Anjella kwenye kufanya music, lakini namna ya kupush muziki wake ndio umekuwa hivyo. Lakini tunatambua kwamba alikuwa kwenye lebo ya Konde Gang, so hata namna ya kupush muziki inakuwa ilikuwa ni ngumu. Sasa unatambua kwamba that time walikuwa wengi sana, alikuwa Cheed, alikuwa Killy, alikuwa Ibra, yes, alikuwa Anjella, yes, alikuwa Skales of course kutokea Nigeria. Wote hawa namna ya kupush muziki wao ilikuwa ni ngumu sana, ndio maana of course ilikuwa ni ngumu sana kuhandle wasanii wote kwenye lebo moja ya Konde Gang. Lakini bwana, this time around Anjella na Subaru ambayo imetokea kwa mwanadada Zuchu kutoka WCB bana, na hii hapa ni Gossip Trending Media. Jina langu ni Chris Junior Official. Subscribe to YouTube channel hii ili wa kwanza kuzipata update mara tu tunapokuwa na taarifa muhimu, because we are the one source of entertainment in Tanzania and all across the world.